Unaona bana, ukazikubali tu, sio bana? Okay. Kwa hiyo kama huyu mwingine kuna mtu mwingine, ndugu mtangazaji, amesema hiki kipindi basi mngeweka walao wao wanapiga simu moja kwa moja.
Watu wapige simu moja kwa moja.
Mimi nafikiri watu wanafanya hivyo kwa kutuma SMS, lakini vile vile changamoto mimi sijui, maana hii ni mambo yenu ya kiutaalamu, lakini nafikiri vipindi unakipanga, yani kuna kipindi unaweza kusema hiki cha kupigia simu, hiki ni kipindi cha hoja ya mwalimu Lwaitama, lakini vile vile mtu anaweza kahoji, na viko vipindi vingine vingi tu, na lakini changamoto za kujibizana kwenye kipindi na zenyewe zinahitaji kukubalika, yani kwa hiyo na zitaleta picha tofauti. Kwa mfano kuna kipindi kwenye station nyingine kuna vipindi ambavyo vya kuhojiana, yani kwa mfano hiki kipindi kinafanana zaidi na vipindi vile vya TBC ambavyo sio vya kuhojiana, yani unaweka watu wanajibu, sio bwana? Okay. Lakini kuna sehemu nyingine ni makusudi kabisa imepangwa hivyo, yani kwamba yani hiyo kipindi watu watajibizana, sio bwana? Na yenyewe ina changamoto zake kwa sababu watu lakini hii ni kwamba inaruhusu kwamba mtu mwisho wa siku tunachotaka kusikiliza na kukosoa ni hoja ya mwalimu Lwaitama, sio bwana?
Utume ujumbe. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, huyu ni Mwalimu Lwaitama. Kama unahitaji kushiriki na sisi, namba yetu ya simu ni hii hapo inayopita chini ya runinga yako, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza, namba yetu ni 075235353788. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Labda mwalimu nisome ujumbe mwingine hapa. Naona huyu anasema nadhani ni muhimu kutafuta njia sahihi ya kutatua tatizo la ufaulu na si kuunda tume ya muda mfupi. Naitwa Madinga Mohamed, huyu ni mtazamaji na msikilizaji kutoka huko mkoani Morogoro. Lakini kuna ujumbe mwingine anasema Jackson, sio wote waliofeli walikuwa hawana uwezo mwalimu. Je, yule mwanafunzi ambaye hakufanya mtihani akafaulu inakuwaje? Haya, huyo ni ndugu yangu akiendelea kuhoji kudadisi kuhusiana na swala zima la elimu. Anasema shukrani mada leo, tuache kuzunguka mbuyu mpaka kuunda tume ya kuchunguza matokeo ya mtihani ya mwaka jana, na wakati tunajua chanzo ni nini. Hivi kweli tuna wanafunzi sekondari hawajui kusoma, then we expect miracle from the same pupils? Dr. Lwaitama visit us to our various schools and see the working environment they expect our miracles to happen from there. Haya, huyu amehoji kwa namna yake. Lakini kuna mwingine hapa anasema nakukumbuka sana dokta wangu hiyo. Anasema hiyo tume ni kiini macho, wanapitisha upepo. Hizo nukuu zao sioni kama kuna lengo la kuchunguza kiini cha tatizo zaidi ya kuwapotosha Watanzania. Huo ni ujumbe mwingine mtazamaji, na tunasoma ujumbe mchache alafu tunajibu na kisha tunaendelea. Anasema ni sahihi matokeo kudadisiwa, kwani baraza na lina historia ya kufanya makosa. Mfano matokeo ya kidato cha 4 yaliyotolewa 1989 ya physics, chemistry na biolojia yalikosewa na hatimaye yakabadilishwa. Anaitwa Kangero kutoka huko mkoani Arusha. Huyu anazidi kuhoji kuhusiana na swala zima la elimu, lakini ni kitu muhimu sana. Sasa haya mambo si ulimboka wala kibanda, serikali inajua na ndio inayotekeleza hayo, hakuna kuzungukana hapa. Mimi mtazamaji na msikilizaji siwezi kusemea hilo, sidhani kama mwalimu anaweza kalisemea. Nasema yeye Bright Sospeter anaungana moja kwa moja na hoja Mwalimu Lwaitama, si vyema serikali ikakubali imekosa umakini kwenye hizo hoja na wajipange kurekebisha pale walipokosea kuliko kufanya ujanja ujanja. Hiyo ni hoja yake mtazamaji na msikilizaji huyu kutoka huko mkoani Kilimanjaro. Lakini kuna hoja nyingine hapa, anasema waziri wa elimu alisema wanafunzi wamefeli kwa sababu wamedhibiti uvujaji wa mitihani. Kwa maana hiyo miaka yote wanapofaulu huwa wanaiba majibu. Haya, hilo na yenyewe ni lingine katika sekta hii ya elimu, inaonyesha jinsi gani watu wanafuatilia masuala haya. Tume imepewa muda mfupi sana kulingana na umuhimu wa jambo lenyewe. Deogratias Mpangile anapatikana jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, mimi ngoja kwa leo nihitimishe kusoma ujumbe huo na nimkaribishe mwalimu kwa mara nyingine aweze kujibu, kwa sababu leo tunajibu maswali yaliyotokana na kipindi kilichopita, kwa sababu takriban wiki mbili hatukuweza kujibu maswali. Mwalimu, karibu sana uweze kujibu hoja hizi chache zilizotufikia kabla ya kuhitimisha kipindi hiki.
Sana. Asante sana. Tena naona hii swala la elimu limeshika nafasi ya juu, lakini nimekumbuka kwamba katika kati ya Watu maoni waliotoa walizungumzia vile vile juu ya hii swala la serikali. Nafikiri alikuwa anazungumza juu ya tuliyozungumza juu ya uchaguzi Kenya, kwamba wametengeneza chombo cha utawala kwenye ngazi ya kama wilaya hivi na mkoa hivi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo akasema, je, haya hawezi kuleta ukanda? Mimi nikafikiri na yenyewe ni muhimu sana. Lakini tukiendelea hii tutangulia hii ya elimu, nimeguswa na huyu ndugu Kangero nafikiri wa Arusha aliyesema kwamba huko nyuma imewahi kutokea kwamba matatizo ya ufaulu au na kutofaulu yamekuwa ya kiufundi. Na hii niliitamka nafikiri huko nyuma kwamba yani inaweza kawekwa ukweli fulani kwamba labda ufaulu na kutofaulu kukawa umejikita zaidi kwenye mambo ya kiufundi, yani kwa mfano labda mipangilio ya usahishaji, mipangilio ya maswali yenyewe yanayojibiwa. Je, wanafunzi wametayarishwa kuyajibu? Hawa walikuwa hawajayazoea. Kwa hiyo sio kwamba wajui, ila sasa ni swala la aina ya mtihani na mfumo wa mtihani na mfumo wa kusahisha, na mfumo wa kutoa maksi, kuziweka pamoja. Nafikiri lakini nilijibu kwamba mimi nafikiri waziri katika kujitolea kuyasoma matokeo haya na mazingira ya matokeo haya kuwa yalivyokuwa, kwa kuangalia kwamba yani mwaka 2006 ndio utekelezaji wa sekondari za kata ulipoanza, na miaka minne baadaye ilikuwa ni miaka 2010, na matokeo na waziri mkuu alisema hivyo, yani kwamba yani kuanzia 2010 ufaulu kaanza kushuka chini kiasi kisichokuwa cha kawaida sana. Kwa hiyo na sasa hivi huo ukaendelea, ikawa 50, alafu sasa ikawa 40, 30 na kitu. Kwa hiyo mimi nifikiri hayo mazingira ndiyo yalimtuma, ninafikiri yani labda mpaka waziri atakapojitetea, manake naona sasa waziri anabanwa na hata na serikali yake inamruka yani kwamba yani eti yeye yani yeye hakuangalia kwamba yani anasoma matokeo ambayo yanaweza kawa yamekuwa hivyo, yani yamekuwa ya ufaulu wa kushuka kiasi hicho kwa sababu ya mambo ya kiufundi tu, ya kwamba yani eti kwamba mtihani ulikuwa hivi, ulisahihishwa hivi, yani wanafunzi walikuwa hawajatayarishwa hivi. Mimi nilifikiri kwamba yani waziri nafikiri aliyafikiria yote haya na akajiridhisha kwamba haya ndio matokeo. Na mimi nikiangalia mtiririko wa mahali ambapo nafikiri elimu ilianza kuterereka ni pale ambapo tulipopanua elimu ya msingi kuanzia miaka 2000 pale tulipokuwako na MEM, yani mpango ule wa nani ile unaitwaje, mpango wa elimu ya msingi uliokuja kipindi cha 2001 na kuendelea, alafu baadaye ikaja MESI wa sekondari ambayo yani sasa na yenyewe ikawa inatafuta kwamba yani ile wale wanaomaliza, yani wale wanaomaliza shule za msingi wanaoingia sekondari, ile percentage yake, ile uwiano wao uwe ni mkubwa zaidi, yani wanaita transition rate, yani kwamba kama una wanafunzi 100 wanaomaliza shule ya msingi, unataka ifike mahali wawe 100 wote wanaingia sekondari.
Sekondari.
Huko nyuma, enzi za nyuma huko kabisa, wakati mwanzoni mwa uhuru, transition rate hiyo kiwango cha wale ambao wanamaliza shule ya msingi wanaoingia sekondari walianza kiwa 2%, wakapanda panda mpaka 23%. Nchi zinazojihesabu kwamba zinafanya vizuri kiuchumi ni zile ambazo yani kiwango cha wale wanaoingia sekondari ni kikubwa, yani kama ikianzia 50, 60, safi. Lakini sisi tuna elimu ya msingi ambayo ni miaka 7, yani mnanielewa yani, alafu tumeweka elimu ya sekondari ya miaka 4 ya awali, alafu miaka 2 tena. Yani mimi nafikiri yani kwa nini tusiweze kujifunza kutoka duniani kwingine? Mimi kwani sisi ni watu wa ajabu sana kiasi hicho? Hapana. Yani kwa hiyo anasema haya mambo mimi naona ni ya msingi zaidi kuliko haya mambo ya kiufundi. Ndio maana nafikiri hata na hiyo waziri mkuu kuwapa Wiki 6 ni kwa sababu yeye anafikiria juu ya mambo ya kiufundi. Yaani wanaangalia mitihani ilikuwa inafananaje, je, yani wanafunzi walikuwa wametayarishwa vizuri kufanya mitihani aina hiyo.